Na nyota
Ama ukihitaji kuwa na mvuto, yani ni watu, yani nyota ni watu na mvuto ni watu, yani fanya kitu yani mbele za watu ili wewe uchukue yani uchukue ule mvuto wao ama uchukue ile nyota yao ama uchukue ule umaarufu wao unapokuwa unafanya kitu mbele za watu. Tukisema kwa twende Mtanga, mimi ndo nilimpa hilo wazo, kama niambia hapa hivi ni karibu, yaani hapa hivi Mtanga ni karibu kwa kwenda, ila sasa mazingira pale watu wanakuwa sio wengi na mvuto, hata kama ile asubuhi vibe ya watu inakuwa ni changanikeni ya tunajua hata kama tukifanya jambo letu, yani hata kama yani mchanganikeni ya kuingia watu wengi, yani watu wanaingia mara kwa mara, yani watu wanakuwepo ni wengi zaidi ya maelezo, yani ni tofauti na pale Mtanga.
Kwenda kama ile sehemu ambayo ni
Kweli mimi nikawa nimemuelewa. Baada hapo kama sasa mazingira yake, kama niambia hapa inabidi tufanyaje hapa hivi, inabidi tuingie Katonga, kwa sababu pale Katonga yani tuseme kwamba ni feri pale Katonga, yani pale ni feri kabisa, mitumbwi ya uvuvi ipo pale nini, maboti maboti, yani kuna movement wa watu, yani watu ni wengi, watu pale wanaweza kaanzia kuanzia ile saa 12 yani hadi saa 6 ama saa 7, yani watu ni wengi. Wakikata mida hiyo watu tena wingi wa watu unapatikana tena hadi jioni, muda ambao wavuvi wanaweza kwenda wapi? Ziwani kwenda kuvua samaki. Na kama niambia inabidi twende pale kwa niaba ya kuchukua ile nyota zile za watu tofauti tofauti ambao wanaokuja pale. Nikawa nimemwambia basi haina shida, ila mimi nikamwambia ila pale Katonga na wako kuna watu ambao wapo vizuri, kuna wazee ambao wapo vizuri ambao ni maarufu pale, wana mitumbwi yao, alafu wengine makafara makafara yao uchawi uchawi wanao, sio kwamba twende pale alafu tunajikuta tunapigwa vitu vyetu vinaungua. Kama naambia wale pale ni watoto wadogo sana kwangu, na hakuna mzee yoyote pale ambaye anaweza kanisumbua.
Na wakati huo mpo wawili tu, bibi hapo hayupo.
Wakati huo bibi hapo hivyo hayupo, yeye bibi anafanya tu mambo yake. Kama niambia pale, yani watoto wadogo tu wale pale, hakuna mzee wote ambaye Katonga pale ambaye anaweza kanisumbua, na wote mimi nawajua. Kama niambia ni wazee wote na wao ambao unaohofia wewe kwamba huyu mzee fulani hivi na hivi, yani wote pale Katonga hakuna mtu ambaye ananisumbua. Yani hata kwamba tukisema kwamba mimi na wewe tukafanyie dawa yetu pale Kibirizi, tunaweza tukaenda ufukweni pale tukafanya dawa zetu kama kawaida tukamaliza, na kuna mtu yote ambaye atakayetusumbua. Sasa mimi hadi nabaki najiuliza hapo, ndio nipo naumiza kichwa. Ah, huyu hapa anaponipeleka huko aweza akanichoma kweli, mwisho wa siku tunaenda kule ndio nakuwepo. Yaani nakaa kwanza naumiza, yani kama namuamini simuamini, ila mambo ambayo anayonionyesha, yani ananionyesha yani vitu ambavyo mimi mwenyewe navikubali kweli, hivi hapa ni vitu na ananipa yani madini ambayo kweli najua hapa ni madini, na anavyonipangilia yani anakupangilia kabisa, yani unaweza ukajua ni mtu mzima, anakwambia yani hapa hivi mimi nipo hapa, mimi sio yule ambao unaokujaga hapo unanikuta labda nacheza cheza, yani hapa nilipo kunaona nipo katika mazingira kama ujue sio mimi tena, yani mimi ni mtu ambaye nimeshabadilika, yani ni mtu ambaye nimeshabadilika, na tutakavyotoka hapa hivi hadi Katonga, yani wewe mwenyewe utaamini yani hapa hivi utokaji wa hapa hadi Katonga, yani hatutumii sasa usafiri ambao unaojua wewe, kwa sababu kuna vitu vingine sometimes nilikuwa hapa nikiongea anaona kwamba huyu mtu mbona kama aniamini amini kama ananiponda ponda kumbe ile yani kuwekaweka off kwake kama kumponda, kumbe sasa yeye ndo anazidi sasa kufunguka, yani kunionyesha ni vile vitu, kumbe inaonekana kwamba kule kumpinga kwangu yani kama kumkata kwangu, kumbe ilikuwa ni mojawapo ya mimi mwenyewe kunisaidia kwamba nipate vitu vizuri sana kwake, yani kama namtia hasira, mbona mtu kama ananikatakata watu ananikubali, subiri sasa nimuoneshe. Kwa hiyo sasa ndio anazidi yani kufunguka, yani kunipa madini, yani hadi mimi mwenyewe sometimes hadi nabaki najiuliza. Sasa mwisho wa siku ndio nikaja kugundua kumbe kumpinga kwangu kulinisaidia sana. Nisingempiga inaonekana kwamba ningepata tu vitu vya kawaida, ama angenipa ni vitu ni vile vile konki. Sasa baada hapo sasa mimi nilikuwepo na ile kumpiga kwa sababu mimi nilishapita kwa waganga wengi sana. Na mimi ni mtu ambaye ni mzoefu na ninajuana na waganga wengi sana. Kwa hiyo mganga kusema tu kwamba mimi niende kwa mganga ambaye huyu mganga labda anataka kunitapeli, labda utapeli, labda mganga anafanya mambo mambo yake. Kama tu ni mzima ambaye ipo vizuri katika kufanya harakati zake, mimi nikimwangalia tu mimi namwambia huyu mganga mna mimi nishaga kumfuata mganga, nishaga kwenda yani kwa mganga, afu nikafika kwa mganga yani mganga mnafikia sebleni, alafu mganga yupo chumba cha pili, yani amuonani naye, yani hapo kidogo nimetoka nje ya mada, ila nitarudi. Sasa huyo mganga waonani naye leo unafikia sebleni, nacho chumba kilikuwepo ni nyumba chumba kimoja na sebule, yani yeye ni special kwa niaba ya uganga. Kwa hiyo ukihitaji kitu chochote unafikia pale sebleni, anakuwepo mkalimana yupo pale pale sebleni, ila mganga ambaye yupo ndani wewe haumuoni mganga, huonani na mganga yani unaonana na wale mkalimana wake ambaye anayeongea vitu vya kawaida ya.
Sasa mganga yupo mle chumbani, mwisho wa siku ule mganga kama fanyaje, akamepandisha, au sio?
Unamsikia kwa chumbani.
Yaani unamsikia tu chumbani, ila wewe upo pale sebleni unamsikia tu chumbani anachokiongea, kapandisha. Mara nikasikia nyumba kama inatetemeka kikikikiki, si unajua ile mganga nini. Mwisho wa siku mganga akaa anaongea, katika kuongea tupo na mkalimana na pale chumbani hapa hivi katikati mlango hamna, imewekwa tu panzia tu kama kawaida ambayo ni nyekundu. Kwa hiyo mganga humuoni na umjui kama mganga ni nani. Katika kuongea ongea pale mganga akameongea akamemaliza. Hapo kuna sisa fulani tu aliniambiaga tu bana, ile kampani bana nisindikize, ni kuna sababu nilikuwa naenda matatizo yangu nini na nini na matatizo nisindikize tu kwa mganga ili nikaseti mazingira yangu. Nikaa nimemwambia basi twende, kwa sababu ni mtu ambaye alinibembeleza, afu mimi najuana naye sana. Nikamwacha tu nimpe kampani, twende twende. Tukafika pale kweli yule mganga kama ingia ndani, yani tetemeko kabisa kikiki, yani kama ukuta unagonga gonga. Baada hapo mganga kama tulia, kama tusalimia, tukawa tumeitikia. Kaongea kaongea yule mganga, katika kuongea kama maliza, mwisho wa siku akama yule mdada kama malizana naye shida yake, akama nigusia mimi na wewe hapo ulipo kijana na matatizo. Yule jamaa kama ananiambia bana, amesema kwamba naona matatizo makubwa sana.
Ina maana lugha inaongea sio lugha ya
Sio lugha ambayo ni ya kawaida, sio unajua lugha zao za kiganga. Wewe unachokiongea katika kuniambia bana, amesema una matatizo nini na nini. Mimi nikamwambia umesikia, nikwambie, mwambie mganga mimi sina matatizo na wala sina shida yoyote ile pale duniani. Na pale pale tupo kwa yule mganga, nikaa nimwambia bana, wewe hapo ambako uliponileta mimi hamna mganga hapo uliponileta na hakuna mganga, ila kwa sababu ni mtoto wa kike usinge, kwa sababu ule pale hajui vitu vyangu na hajui kwamba mimi nipoje na hajui kwamba mimi nimepitia wapi na wapi. Ule mwanadada ambaye alinipeleka pale, nikaa nimwambia kwa sababu ni mtoto wa kike, yani unakuwa huna moyo, ila mimi kuna sehemu ambako ningekupeleka ningekuonesha miujiza hadi wewe mwenyewe ungesema kabisa bana, hivi kwa nini sikujuana na wewe mapema ili mimi nipate vitu kama hivi. Nikamwambia hapa uliponileta hamna mganga. Mganga kule akasikia, mwisho wa siku yule jamaa kama niambia kwa nini unaongea hivyo na hivi hivi na hivi. Mwisho wa siku nikaona kama yule mganga nikapanic, hauwezi kuongea mbele yetu ya mizimu hapa, tunaweza tukakufungia nini na nini. Mimi naye tukaanza kama ile mabishano, nipo kwa mganga nicheke kubishana naye, nikamwambia hapa hivyo mimi sina tatizo na wala sumu na wala sina tatizo lolote lile, na mimi hapa nilipo vizuri, tena nina hela zaidi ya maelezo. Yaani mimi nina hela ya kumnunua mganga akawa mganga wangu, kila ninapokwenda mimi naondoka naye. Sasa ule madada akaanza kuwa mwoga, acha kuongea nini na nini, sijui kwa sababu
Oh, hizo mambo za kutoa sauti kutetemeka tu maombi tu vinatengenezwa.
ule ya hivyo ya hivyo ni vitu tu ambavyo vinatengenezwa baada ya kubishana pale ule mganga chumbani,
Sauti inatokea chumbani, juu ya dari.
ule mganga akawa amemaliza. Katika kumaliza akawa amefanya kwamba mizimu ndio imekasirika imeondoka. Baada hapo akawa mganga mmoja anamsikia kwamba anaongea sasa Kiswahili, mbona kama mizimu imeniambia mbishana naye? Nikawa nimwambia hamna kitu ambacho mnachokifanya nie sio, na ni kitu ambacho ni cha wizi, na nyie hamna dawa kusema kwamba mnaweza mkaniroga mimi nikashindwa kutoka hapa, yaani haiwezekani. Yaani vitu mliokuwa navyo hapa ni vitu vya kawaida. Yaani mimi mwili wangu tu yani ulivyo, yaani una thamani zaidi ya vitu vyenu vyote mnavyofanya hapa. Hata mimi mwenyewe nikamwambia, hata mimi mwenyewe naweza nikaingia humo ndani na nikafanya uganga kama unavyofanya wewe, na mimi nikapandisha na nikabadili lugha. Na kama unabisha wewe, nipe nafasi niingie humo ndani na wewe ukae kuangalie kama sitofanya kitu chochote ulichokuwa unakifanya wewe. Yaani sio kwanza ndio madada ni akajuta, yani yeye anatetemeka, anaona kwamba unajua mtu mwingine ukienda kwa mganga, hata kama mganga akikutishia kidogo ni lazima utetemeke. Yaani mimi hakuna sehemu ambako naweza nikaenda kwa mganga mimi akanitishia nikatetemeka. Yaani haiwezekani Tanzania hii. Yaani na kwanza haitotokea na sidhani ni mganga gani.
Ah, lakini yule binti wa miaka 10 na ngapi alikutetemesha hivyo geuka
Yaani ule binti alinitetemesha tu kwa sababu ya ile kwanza ile miujiza yake alivyofanya vile, kwanza nikabidi tunajua kile kitu cha ghafla. Kwa hiyo ikabidi kwanza mimi mwenyewe nirudi nyuma, japo kwa mimi mwenyewe nilivyofika pale nikaa nimemwona kwamba huyu mtu ni mzima, kwa sababu wale waganga ambao niliwafuata mimi mwenyewe kutokana na uzoefu wangu nilivyo, si nikaona kama wale pale ni waongo. Kwa hiyo mimi nikifika kwa mganga ambaye najua huyu anaweza kanipiga biti kweli, mimi mwenyewe anaweza kanipiga biti na mimi mwenyewe nikatulia, nikajua kabisa huyu hapa kidogo yupo vizuri. Ila nikifika kwa mganga ambaye hamna kitu, na mimi pale pale namwambia tena, napendaga kumwambia mganga ni pepo alikuwepo kichwani, ndio vizuri. Namwambia uganga wenu nyinyi ni wa uongo, hakuna kitu ambacho mtakacho. Yaani mimi kabisa nikamwambia hadi mwisho wa siku, yani mganga kama kasirika, msimu nakuja na mimi nikaondoka na ule sister. Nilivyoondoka naye nikamwambia vile vitu ni vya uongo na wale waganga ni waongo. Siku nyingine usije ukaenda pale, wananiambia mimi na matatizo, na wanajua sehemu ambako mimi nilipopitia ama nilipotokea, wenyewe ndio wana matatizo, inabidi wanifuate mimi ili niwasaidie ama niwapeleke sehemu ambako kuna waganga wazuri, wawajaze nguvu, wawaongeze wawe vizuri. Ule sasa mwenyewe tunafika pale hadi mwenyewe ananiona sijui Yaani kwanza mwenyewe alikuwa niamini hivyo, kama niambia hivyo ni binadamu wa kawaida ama ni binadamu wa aina gani? Oh, yaani unaanzaje kuongea mbele kwa mganga vitu kama hivyo?
Unaanzaje kuongea kama
Nikamwambia hivyo ni vitu vya kawaida. Kuna kipindi mimi nitakaga nimpige mganga makofi, acha wewe kuongea hivyo ni vitu vya kawaida. Ni mganga unamkuta unampiga asikuoga usifanye kitu chochote kile. Kuna waganga ambao ni waongo. Kwa hiyo mganga muongo mimi nikimuona tu hivi najua kabisa usio mganga. Na nikimuona najua hapa kidogo anajitahidi. Huyu yupo vizuri, yani huyu dawa zake tu ni hizi za ngumi, ama huyu dawa zake ni kwa niaba ya kinga tu ya nyumba, kwa sababu waganga wanatofautiana uwezo wa dawa. Sio kila mganga ndio anaweza katibu kila ugonjwa, na waganga wanatofautiana. Anaweza kawa ni special kwa niaba, hata kama akija mtu aliyorogwa aje, yeye anaweza akamtibia na akapona, ila mambo mengine asiwezi. Yaani nyumba hata kama ikiwa na matatizo ya aina gani, kama kuna mashetani nini, watu wanaota vibaya, wanapigwa fimbo, anaweza akaja akayatoa hayo matatizo na akaweka kinga za kwenye nyumba ipo vizuri, ila vitu vingine hawezi. Ila ukimfuata lazima atakwambia ndio. Kwa mganga yani anakuwa ile kutegua ile mitego ya watu ambao leo tega, yeye anategua vizuri, ila ukimletea mada nyingine hana uwezo, ila kwa sababu ni mganga hataki kuharibu ile brand yake, lazima akubali naweza. Hapo ndio waganga wanapofeliki. Ndio maana unaweza kuona unaenda kwa mganga, mbona fulani kafanyikiwa alafu mimi sijafanyikiwa, na ule mganga anasifika hapo vizuri. Yaani kama ni special kwa niaba ya kutibu, wewe ukaenda kwa niaba bana, mimi nipo nataka ni njia labda niwe na nguvu za miujiza za kupigana, kweli atakupa wewe. Ukienda kule ufanyikiwe hicho kitu, labda niwe na yani kwamba unipe dawa ya mapanga, mtu akinipiga mapanga siingii mwilini, hawezi akakataa, ni lazima atakupa. Afu ukaenda kujiami kule unapigwa kisu ama panga kinazama, unabaki unashangaa, mbona sasa wengine wanamsifia yupo vizuri, ila mimi nimeenda kuchukua amenipa, afu mimi naona kwamba kwangu haifanyi kazi, hajabezi huko, amebezi huko. Kwa hiyo mganga ukienda kumuotea kwamba kitu ambacho anachobezi mganga ndio ukienda ukiotea hicho ndio unachokitaka wewe, na akikupa unaweza ukasema hamna mganga wowote mzuri duniani kama yule, na tena utamkubali zaidi ya maelezo. Unaweza ukatamani hata uende kwenye vyombo vya habari ukamwaminishe bana mganga fulani ndio mganga wa ukweli, kwa sababu umeenda kuomba kitu ambacho alichobezi katika swala lake la uganga. Kwa hiyo kabisa.
kwa mkafunga safari.
Kwa hiyo baada pale tukawa katika kumaliza maliza pale katika kuongeongea, akaniambia sasa inabidi twende Katonga, ila sasa kwenda kwetu si pale inabidi twende saa 6 ya usiku, na nilipokuwa nagonga saa 6 ya usiku yani itukute pale
Hiyo Katonga ndio sehemu ambayo ina mkusanyiko mkubwa wa watu.
ya Katonga pale ina mkusanyiko wa watu, kwa sababu sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa watu ni sehemu mbili, kuna Katonga na Kibirizi, yani katika sehemu za feri zi Mamboa Ziwa Tanganyika, katika sehemu za feri, na hiyo Katonga ipo Kigoma mjini na hiyo Kibirizi ipo hapo Kigoma mjini. Yaani hiyo Katonga yani ndio katika feri ambazo zina mkusanyiko wa watu na ni feri ambazo kidogo zipo vizuri, ambao mtu unaweza ukawa na ule utawala wa kufanya hata mambo yako ni Katonga, ile ndio feri ambayo kidogo ipo vizuri. Sasa baada hapo kama niambia hapo inabidi twende saa ngapi? Saa 6 ya usiku. Kwa hata kama tukitoka huko saa 4 na dakika hata tuseme 50 hivi na mapointi, tunaweza tukakaa pale katika kuseti seti na gonga saa 6 kamili, ndio inabidi nifanyeje? Nifungue njia ya wewe kwenda huko ambako unapotaka wewe kwenda, kwa niaba ya kwenda kuongea na wale wazee. Mimi nikamwambia hiyo tatizo dogo sana, hivyo ni vitu vya kawaida. Baada hapo tukawa tumeseti, akawa ameseti seti mazingira yake. Katika kuseti mazingira yake akawa ameniambia hapo sasa ndio inabidi sasa mimi na wewe tufanyeje, tuondoke. Sasa nikamwambia ni saa hizi ujue kwamba saa hizi, nikamwambia saa hizi ujue ni saa 5 saa hizi na madakika kama kadhaa, hadi tunatoka hapa hivi hadi Katonga usafiri yani tunapita kwanza njia gani kwanza, hadi mimi nabaki namuuliza ile Katonga hapa tunatoka hapa Mgaraganza tunaitafuta Mwandiga. Mwandiga tukitoka hapa hadi pale Mwandiga pale inabidi tuchukue usafiri ama tutoke na boda hapa hapa moja kwa moja hadi Katonga. Si mwisho wa siku tena kwenda na kurudi, kwa sababu bado ni mbali sana kutoka huku Mgaraganza hadi Katonga. Ndio maana nilikuwa nakwambia hapa Mtanga, hata kama ukiniambia twende, kwa sababu kuna ukaribu tunaenda. Akama niambia hamna, wewe tutaenda, wewe subiria, wewe unataka tu kwenda, tutaenda. Mimi nikamwambia basi mimi haina shida, yani mimi shida yangu tu kwamba leo ifanikiwe, kwa sababu sasa saa 5 na madakika alafu bado sijaona mishemishe kutoka hapa hadi kule, tunaweza tukatumia hata lisali zima hadi tunapofika. Akama niambia hilo tatizo dogo, wewe subiria, mimi nipo nataka nikuoneshe kitu. Baada ya nikaa nimeona kwamba akaingia ndani kaseti mazingira yake pale, kawasha mishumaa kwa pale nje, ile mishumaa kachoma na udi pale na seti mazingira yake anayojua ya kijanga kaja na ungo kaleta pale kamimina hivi ponda hivi kama msalaba, alafu tena kazungusha hivi. Baada ya hapo hivyo katika ile ungo akameweka udi huko na huko na huko, zipo kama nne, na ule akamewekea kama vishanga vishanga fulani hivi.
Baada hapo akawa ameongeongea maneno yake, kaongeongea maneno yake, mara anaingia ndani, anatoka, anaingia chooni, anaongeongea maneno yake anayojua yeye, anatoka, anaingia ndani, anaongea. Yani mimi nimesimama zangu tu pale naangalia kitu ambacho kinachofanyika. Yani nakuwa ni kwamba simuelewi hata kwamba huyu mtu anafanya kitu gani. Yani mimi simuelewi, naona anaingia hapo, mimi nikiangalia muda umeshasema saa 6 ndo tunaenda Katonga kule feri. Sasa kwamba mbona mimi naona kwamba sielewi kwamba feri tunafika muda gani? Anaingia anatoka, anaingia anatoka, mimi nimetulia zangu tu namwangalia anachokifanya. Baada ya hapo, mwisho wa siku, baada ya hapo ya kutoka, nikawa nimeona kama ana nguruma fulani hivi kama simba, kama simba fulani hivi, yani kama anatetemeka fulani hivi, kama vibe fulani, hadi mimi mwenyewe yani sauti ambayo ni nzito, yani kama ya simba, sijui anatetemeka, yani kitu ambacho anachokifanya na alivyo, yani ni kitu ambacho hata kama ukimwambia mtu kwanza ni lazima kwanza anaweza kwanza akakuona wewe sijui hauna akili wewe mada gani, yani unamletea vitu tofauti, vitu viwili tofauti, yani kama sijui kwenye spika ni kanguruma pale kama simba nini na yani mambo ambayo anaonyesha na alivyo yeye.
Ila sauti nzito kulingana na umri wake. Unaweza ukaita sauti inatoka labda kwenye spika,
Yani mimi naona yani unajua ni sometimes nilikuwa naona ni kama ndoto, sijui ni kama ni comedy, yani kama ni michezo, yani nilikuwa naona ni kama sijui tuna act, kumbe ndio vitu vya ukweli vinaendelea hivyo hivyo. Katika pale kumaliza, kama niambia baada ya kumaliza pale, kama niambia njoo. Sasa hapo hivi inabidi uvue ndala, ndala ndo zinabaki. Na kama hapo ndala zinabaki hapo inatakiwa hata fulani yenyewe ya juu uvue, yani ubaki tu na suruali. Ndio ambao inatakiwa ubaki nayo suruali, vua ndala na fulana ya juu, usiwe na kofia, alafu inabidi ukae hapa katika hili ungo. Kwanza mimi nikae kwanza nimeshangaa kwanza nikae kwenye ungo sasa. Ungo hapo moyoni, ungo si ndio kichawi. Akamniambia unakaa hapo kwenye ungo alafu mimi na tunaondoka. Ni ndio mara ya kwanza tangu mimi nizaliwe ile mambo ya kusema tu kwamba kupanda ungo alafu kupanda ungo. Yani ndio yani kama ndio hizo yani story mnazozisikiaga na hivyo na kuanguka na ungo nini na nini, hivyo ni vitu ambavyo vipo na ni vitu ambavyo ni vya ukweli.
yaani kama zile story ambazo tunazisikia hapana, sio ameanguka na ungo.
Yani ni vitu ambavyo vya ukweli
Sasa ile ungo kwa sababu umeshawahi panda,
ndio.
kwa kawaida ule ungo ule kaumbo kake ni ungo wa kupepea,
Yani ni ungo tu wa kupepea tu wa kawaida.
kupepea mchele, kaumbo kake ni kadogo kale, mnawezaje kukaa watu wawili?
Ndio. Ndio.
Kila mtu anakaa kwenye ungo wake
Yani pale kwa sababu ule pale ungo unapokuwa katika haya maduka ya kawaida, unapokuwa unauza labda wapitishaji wa barabarani, unakuwa ni ungo tu wa kawaida, ila ukishauchukua ukishaupeleka katika mambo yao ya kiganga, inakuwa ni mambo ya kichawi. Kwa hiyo unakuwa tena ni ungo ule wa miujiza, yani umeshabadilishwa kutoka katika hali ya kule kuletwa katika hali ya miujiza. Na unapokuwa unakuta kwa mganga, unapokuwa unafanyiwa kama vile, unakuwa tena sio kupetea mchele, yani unakuwa sasa ni ule ungo ambao ni wa miujiza. Yani ungo ambao ni wa miujiza, sio tu ungo. Mimi nishaga kupanda hadi kwenye kijiti.
jiki.
Kijiti unavyokuona wewe, nimeambiwa kanyaga, afu mimi nikapaa kwenye kijiti, ila huko hivyo, yani hapo hivyo ni safari ambao ni ya mbele, yani kwenye kijiti mimi nimekaa na nimeondoka
Kabla hujafika kwenye kijiji, tuelezee ungo kwanza,
hapo hivyo. Baada ya pale, kama niambia akaa kwenye ungo, mimi nikaa nimekaa kwenye ungo.
na ungo ukiwa hauna kitu chochote ama una vitu
Yaani ungo tu una mambo kama machanga machanga kama matunguli anayojua na wewe, zile udi ambazo alizoweka kwa pembeni. Akawa ameniambia kaa kwenye ungo, nikaa nimekaa kwenye ungo, na yeye akawa amekuja akawa amekaa kwenye ungo, akawa ameniambia hapa sasa mimi na wewe tuna yani hapa nimekaa kwenye ungo, nikigusa kuna gusa chini huku hivi nagusa chini, ila nimekaa ni kucha kama hivi, yani kama sijiamini fulani kucha, kama niambia wewe relax, yani huku nagusa mbona kama yani nikishika hivi ungo naibana hivi na mkono, yani kabisa naibana kabisa, si ungo kabisa naitingisha, hii ni ungo, nikijinyanyua hivi siwezi hata kujinyanyua mimi kama mimi. Akawa ameniambia tulia, nikakaa huko nyuma. Baada hapo, baada ya muda nikaa nimeona sasa ile ungo nafanyaje inanyanyuka, yani yenyewe kama yenyewe, yani ungo, yani ndo mara ya kwanza tangu nizaliwe, yani mara ya kwanza napanda ungo, yani nikiwa Mwandiga, na hiyo ungo nimepanda nilikuwa naelekea Katonga kwa niaba kwenda kutengeneza mambo yangu ambayo nayajua mimi,
yenyewe hivi vipo kweli?
yani hivyo ni vitu ambavyo swala la kupanda ungo sio zile ambazo unazoziona labda katika mamuvi, yani hivyo ni vitu ambavyo vipo ambavyo vya uhalisia. Yani ni kitu ambacho hata kama ukimwambia mtu anakwambia siamini kama mtu anapanda ungo. Hivyo ni vitu ambavyo vipo. Ukimkuta mtaalamu ambaye yupo vizuri bana, mimi nipo nataka nipande ungo, ni vitu vya kawaida. Acha ungo, kuna radi. Yani hata kama ukihitaji bana, mimi nipo nataka nione radi live kwa macho, ila kuna vitu ambavyo anatakiwa upewe, alafu unaiona radi ambayo unayojua wewe ya kichawi, ile radi ambayo, kwa sababu radi yani ina miujiza ambayo mikubwa sana, ambayo ni miujiza ambayo nilioitumia kwa huko mbele. Kwa hiyo kusema kwamba nianze kuihadisia
Unasema sio hondo wa mbele.
inakuwa kwamba sio hivyo. Ni vitu vya kawaida kumiliki radi na watu wameshamiliki radi.
Na radi ambayo ni vitu ambavyo sijui kama tazungumza kitu gani, yani vitu ambavyo sasa ungole.